Na kuvuziwa parapanda la pili ni nafkhatain, an-nafkhatu ula na an-nafkhatu thania. Na parapanda la kwanza ni kama lile alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likivuziwa parapanda la kwanza basi kila alokuwa hai atakufa, na likivuziwa parapanda la pili ni kila aliyokufa atafufuka. Ndio tofauti ya parapanda haya mawili. Na baina parapanda la kwanza na la pili ni 40. Kwingine tumeambia ni 40 mwaka, wengine sema ni 40 tu, Mtume akakataa kusema. Akasema ni 40, akaambia ni siku, akasema 40 ni mwezi, ni 40 ni mwaka, ni 40. Kwa hiyo pia kuna uwezekano kuwa ni siku 40, kuna uwezekano kuwa ni miezi 40, kuna uwezekano kuwa ni miaka 40, baina ya parapanda la kwanza mpaka kuja kuvuziwa parapanda la pili. Na ikaitwa ni sayhatan wahida, ni yowe moja. Na likija hilo tayari kwa manake kiyama kimesimama, na takuwa alama za kiyama na ashrati saa zote zishapita. Ndio ni kumaanisha zile alama ndogo za kiyama zimepita na zile alama kubwa za kiyama zimepita, na kule kuja moto kumekwisha, kule kuja Dajjali kumepita, kule kuja Yajuj na Majuju kumekwisha, kule kushuka Nabii Allah Isa ibn Maryam kumekwisha, kule kushuka mnyama daba takuwa kumekwisha, kule kutoka moto kutoka Qari Adan kutakuwa kumekwisha, takuwa zile alama zote zile kutokuja Mahdi kumekwisha, kutakuwa alama zote za kiyama zimekwisha. Likivuziwa ile parapanda, maana yake ndio final, maneno yameisha, ndio filimbi kama anavyopiga referee pale, maana mchezo umeisha. Sasa kuangalia tu aloshinda nani na aloshindwa ni nani, kwa siku zimekwisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikumbuka hili kuvuziwa parapanda, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya dhiki, alikuwa Mtume akiwa na hofu, alikuwa Mtume akibabaika na alikuwa hawezi kustarehe katika dunia kukumbuka hili vuzio la parapanda. Na hili lilifanya mpaka maswahaba kumuona Mtume akikumbuka parapanda hufanya dhiki, na wao wakafanya dhiki. Mpaka Mtume akauliza maswahaba, mbona nyinyi mna dhiki? Akasema, tukuona wewe ukitaja habari za kuvuziwa parapanda wafanya dhiki, limetutia dhiki. Mtume akamwambia, semeni hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa mwenye kuwatosheleza na balaa hizo za siku hiyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na utaona katika Qur'ani hutajwa fanufikha fi suri yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Ukiona sur maana yake ni alqarn, ni pembe yenye kuvuziwa. Na kuna wengine nasema katika ile pembe ina tundu, na zile tundu ndani yake kuna roho za viumbe ziko ndani, zikivuziwa ndo roho. Na ikija ikivuziwa la kwanza, watakufa watu wote ndani ya masoko yao, ndani ya biashara zao. Hata mtu hatoweza kuhusia. Ukitaka kuhusia fulani kende kwa mtu fulani, fulani ape mtu fulani, huna nafasi. Ndio ukaambia Muislamu ni muhimu akilala, Mtume asema kusipite masiku mamoja masiku mawili ila na wasia wake umeandika chini ya kichwa chake. Ushaweka wasia, usingojee kufa, usingojee ugonjwa. Ndio Mtume asema watasaddaqu wa anta sahihun shahih ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqr. Ndio sadaka na yeye sahih shahih, mzima na afya yako. Na ndio wasia. Wasia husia mtu akiwa na akili yake, wasia husia mtu akiwa mzima si mgonjwa, wasia husia mtu kwa hiari, hakulazimishwa. Lakini unapohusia pale kwa wewe hali ya mauti, unapohusia na hali ya utaabani, ni kama kwamba umelazimishwa na ile ugonjwa, umelazimishwa na kile mauti aliyokusimamia, hukutaka kutoa kwa hiari yako. Na wasia ukihusia, usihusie zaidi ya thuluth. Sasa Mtume alikataza Sayyidina Saad katika siku zake za mwisho Hijjatul Wadaa, na Sayyidina Saad kumbuka alikuwa na binti moja tu peke yake. Mtume akamwambia fa thuluthu.
Thuluthu fa thuluthu kathir, thuluth na thuluth ni nyingi. Antadhara alataka aghniyaa khair min antadharahum alatan yatakafafuna nnas, kuacha watu wako wana nafasi na uwezo ni bora kuliko kuacha watu wako ni masikini, ni mafukara. Uko umeona tena ondoka duniani, hali yako ni hiyo, basi nimehusia mali yangu yote haya ni wakfu ya msikiti, nimehusia mali yangu yote haya ni mali ya mayatima, nimehusia. Husia thuluth, thuluth mbili wote na wale kizazi chako, wazazi wako, watoto wako, na wao wajiendeleze maisha yao. Na wasia husiwa mtu ambao kwamba si mrithi. Mrithi hausiwi. La wasiyata liwarith inna Allaha kad ata kulla dhi haqqin haqqa. Hausiwai yule kwamba si mrithi. Wale waliorithi warithi husiwa wasia kwa pamoja, mfanye hivi, mtafanya hivi, mfanye hivi, ndio wasia. Na wasia hupiti ikiwa ni wawarithi ila biijazati alwaratha, ila kwa wale wenye mawarithi wote wakubaliane nalo lile jambo, ndio wasia huwa ukipita. Wakikataa mmoja wao, wasia huwa haupiti. Je, mlikubaliana? Kwa lugha leo mlitia saini baada ya kusoma wale wasia nyote? Basi mshakubali. Sisi wengine hatukutia wasia, hatukutia saini. Maana yake kwa wao hawakukubali. Na wasia akifa mwenye kuhusiwa kabla mwenye kuhusia, wapi ule wasia umepotea. Maana ni wasia, leo umehusiwa, ule mwenye kukuhusia hajafa, yeye mwenye kuhusiwa mkufa mbele, wewe amekwisha. Ni kukuone mwenye kuhusia afe yeye mwanzo, kisha ndio mwenye kuhusiwa apate kutekeleza ule wasia aliohusiwa. Au kile chenye kuhusiwa kikiwa kimemalizika au kimepotea, pia huwa kimekwisha. Au pia sababu ya kufa ule mwenye kuhusia ni wewe muhusiwa, pia na wao hurithi, kwa sababu kuna tuhuma pengine ni wewe. Au akishikwa na wazimu pia huwa wasia hubatilika. Mungu asema wala yastatiuna tawsiyatan, kwa wale makureshi au wale makafiri hawatuweza kuhusia, wala ila ahlihim yarji'un, wala majumbani mwao hawatakuwa ni wenye kurudi, kwa sababu hii ni binadamu si kamili. Ndio maana kwa wasia tuweza kutoka sisi, wewe umetoka nyumbani, kila mtu anahesabu kwa mimi nikitoka nyumbani nitarudi, na usema haswa naenda msikitini darasani magharibi inshallah, baada ya ishai nitakuwa nyumbani, nitarudi. Aniuliza yote mwambie ishai atakupata nyumbani. Binadamu hana uhakika, umetoka hujui utafika, na ukifika hujui kama utarudi. Sasa kama ni kupanga, panga kabla hujatoka. Panga usio wako, panga la kusema, panga la kueleza, ili ikiwa hukurudi ushasema yale utakayo. Lakini usingoje ya kwa mimi haya mauti ya kunifika, nilikuwa nimehusia li fulani kadha wali fulani kadha wali fulani, kufanywe kadhaa kufanywe kadhaa, pe fulani kadhaa pe fulani. Sasa yale hutaka kabla na wewe sahih shahih ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqra mukhtaran rashidan, wafanya yale na wewe mzima, una akili yako, ni kwa khiari yako, si pia muhuni ya mwandazimu pia hata hakubaliki wasia wake. Wanufikha fi sur, ile ya kwanza ni parapanda la kwanza, sasa hii ni parapanda la pili. Ile mayandhuruna ila sayhata wahida ni nafkhatu ula, ni hiyo ile ya kwanza takalopigwa na ule Israfil, utakufa watu wote muda wa siku 40 au miezi 40 au kwa muda wa miaka 40. Baada ya miaka 40 wanufika fi sur, ile nafkhatu thania, nafkhatu ba'th, ile nafkhatu maut ni vuzio la kufufuliwa. Wanufika fi suri, ikavuziwa ile parapanda. Fa idhahum, pindi waona wao, min alajdath, watoka makaburini, ila rabbihim, wamlekea Mola wao, tena yansilun, watoka ile hali ya kwenda mbio. Maana asili ya nasli ni kule kutoka kwa haraka, na ndio maana kizazi kinaitwa nasli, maana yake chatoka kwa huyu, huyu atoka kwa huyu, na huyu atoka kwa huyu.
Nasi na nasala ni kutoka kitu mahali kukuta. Ikivuziwa parapanda mara utaona min al-ajdath. Na kuna lugha pia wengine husoma min al-ajdath badala ya the wakasoma kwa fa. Yote pia ina maana ya ajdath al-qubur. Siku utapuza parapanda pindi utaona watoka makaburini, na watu wale waliokufa na wale waliopuziwa parapanda, ila rabbihim, kwa Mola wao, yansilun, watoka na huku wenda mbio, wenda mbio kabisa. Hii ndio utendakazi wa Mwenyezi Mungu, ni utendakazi wake hauna mfano, utendakazi wake wa kipekee. Mungu mmoja huweza kuwalisha watu wa ulimwengu mzima kwa pamoja. Mungu mmoja huweza kuwafisha watu ulimwengu mzima kwa pamoja mara moja. Mungu mmoja huweza kwa mara moja kuwafufua watu wa ulimwengu mzima kwa pamoja mara moja. Mungu mmoja huweza kwa mara moja kuhesabu watu wa ulimwengu mzima kwa kimara moja. Kwamba hakuna asokuwa Mungu mwenye kuweza kufanya kazi hii. Ukipewa kazi ya kuhesabu tu, wewe angalia kura za Kenya tuhesabiwa wala hazijahesabika. Hawa watu wa nini kuhesabiwa? Na hiyo kuhesabu kura tu, kuhesabiwa mfanya nini, ukatenda nini? Haingekuwa mambo hayo wahesabiwa kila mtu tarehe yake. Nadhani ingekuwa ni miezi kadhaa, lakini Mungu huhesabu kwa mara moja na hesabu zikahesabika. Ni utendakazi wake Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu asema khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, kuumbwa kwenu na kufufuliwa kwenu ni kwa Mwenyezi Mungu kama nafsi moja tu, kama kuumba nafsi moja, kuumba kwenu nyote kama kuumba nafsi moja Mungu, na kuwafufua nyinyi nyote ni kama kwamba Mungu anaweza kufufua ile nafsi moja. Wametafuziwa watu watatoka kwenye makaburi, wakitoka katika makaburi, yakhrujuna min al-ajdathi kaannahum jaradun muntashir, watatoka katika makaburi kana kwamba ni nzige, kama kwamba ni parare yenye kuenea. Yauma yakunu nasu kalfarashi mabthuth, mapengine tume alfarash, wengine tumeambiwa ni jarad, wengine kama nzige, na hawa kama popo, maana kutoka huwajui enda wapi. Jaradi kutoka kwa nguvu, parare maana na popo wale wanapotoka ndio namna atakapokutoka, watakoenea kila mahali, na ikivuziwa wakufa watakufa wote, ila Mwenyezi Mungu atakubaki. Nutoma yauma wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wal ardi illa man sha Allah, ila Mungu atakakubakia. Kisha wanufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, likivuziwa lingine sasa ndo kiyama. Kila mtu atakujiangalia, ni mimi nimefufuka, tuko hapa tumesimama tunangojea hisabu. Hapo wale waliokufa qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, watasema ya wailana, maangamivu yetu, afadhali tungekuwa tumekufa tukamalizika tusirudi tena. Kifo kwa kile kile kimoja, ya laita kanatil qadhiya, kile kifo kwa kile kimoja, hakuna kufa mara mbili wala hakuna kufufuliwa mara mbili wala hakuna kufa na kufufuka. Tungalikufa akaisha tu. Watakuza ya wailana, maangamivu yetu, man ba'athana, nani tena huyo aliyotufufua sisi, min markadina hadha, katika malazi yetu haya. Ndio wengine huitwa marakid, makaburi, wengine ni marakid, ni mahali pa kulala, na kuna mahali mtu akalala kama anapolala ndani ya kaburi muda mrefu, lakini utalala ukiwa ni mtu wa kulala, na hakuna mtu ambaye kwamba si mahali pa kulaliwa na mtu hatolala kama kaburini, ikiwa ni mtu mbaya, lakini zile adhabu zilizokuweko hakulaliki. Sasa hawa watu wabaya, lakini watasema nani mwenye kutufufua sisi kutokana na malazi yetu haya? Je, walikuwa wamepata nafasi ya kulala na kupumzika? Mwambiwa naam, walipata nafasi ya kulala na kupumzika, kwa sababu ile baina nafakateni, vuzio la kwanza mpaka vuzio la pili, miaka 40 ile Au siku 40 walipewa nafasi ya kupumzika, hawakusumbuliwa, hawakuadhibiwa, wakasikia raha kipindi kile. Na wengine wakasema kwa nisba ya ile taabu wanayoiona na ule moto umesimama mbele yao Jahannam, na adhabu za moto ziliposimama, kwa ile adhabu waliyopata kaburini, waona kama kwa mahali pa kulala na mapumziko. Sasa ndio hii ndio adhabu. Ibn Kathir asema hapo wakiona adhabu hilo wasimamia, wataona hii ndio adhabu. Na wengine asema la, watapata nafasi ya kupumzika ile miaka 40 au siku 40 baina vuvio la kwanza na la pili. Mtakwambia ya wailana, maangamivu yetu, man ba'athana, nani alitufufua sisi, min markadina hadha, katika malazi yetu haya, au katika malazi yetu. Hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Hadha ma wa'ada ar-rahman, haya ndio aliotuagiza Mwenyezi Mungu na akasadikisha mitume. Sasa atakusema hivyo ni nani? Wengine nasema ni makafiri watasema hivyo, wengine nasema la, ni malaika ndio watakusema hivi, wengine nasema ni waumini watasema hivyo, kwa sababu maneno hapa yamekuja kwa ijazi ya harfi, maneno yameondolewa. Sasa waliosema nani? Hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa mursalun, wanasema makafiri watasema hivyo, kwa sababu walikuwa wakiambiwa kuna kufufuliwa, wakikataa kufufuliwa. Wengine sasa ni malaika wako pale wakishafufuliwa, wakiulizwa swala nani alikufufua katika malazi, hadha ma wa'ada ar-rahman, yale mlioagizwa ndo haya. Wengine wasema ni wale kutoka makaburini waliokuwa waumini, watasema hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, haya ndio maagizo tulioagizwa na Mwenyezi Mungu aliokuwa Rahman. Tena angalia kila mahali kwa shida watu kumbuka kwa Mungu ni Rahman. Hapa mali shida zimeanza kwamba ma wa'ada ar-Rahman alioagiza Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama khashat al-aswatu ar-Rahman fala tasma'u illa hamsa, mahali kufufuliwa, mahali pa kusimama, mahali pa adhabu, watu hukumbuka kwa Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman. Kwa nini kukumbuka jina hili la Mwenyezi Mungu la Rahman? Kwa sababu mahali pa watu wataka rahma ya Mungu pale. Sasa ni mahali pa kutengewa rahma mwenye mhenda Mwenyezi Mungu kwa ile jina lake la Rahman akaturahamu. Na maana kwa nini katuma Rahman? Sababu Mwenyezi Mungu Rahman ni Rahmanu dunya wal akhirah, Rahimu ni akhira peke yake. Kwa hivyo kama alivyowarhamu duniani, henda na hapa akhira pia, na katika kufufuliwa henda Mwenyezi Mungu akaturahamu. Mwenyezi Mungu aturahamu, na sisi tuwe ni katika wale tukitoka tuna furaha kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, mawadha Rahman wa sadaqa al-mursalun, tuwe ni wale tuiona pepo yetu. Tusio hadha mawadha Rahman wa sadaqa al-mursalun, ni wale wenye kuona moto wao wa Jahannam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa alal zalimin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa tena uhai, akatupa na afya na fatwa, tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Wasema alhamdulillah ala hadhihi ni'ma, na ambao kubahatika ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao washatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makabri yao ni raudhatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maudhui yetu ya leo ni kueleza masala ya mtu ikiwa yuko upande wa kulia, ni bora mwanzo umfadhilishe ule upande wa kulia, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ana elimu, maadamu ameketi upande wa kuvuli, hata kama ni abdun. Uzuri Mtume apenda umpatie kitu upande wa kulia, kisha ndio muangalie huyo ambaye yuko upande wa kushoto. Na lingine kwamba ikiwa unayo maji, maji hayo umetosheka nayo, si uzuri kumzuilia ndugu yako ambaye kwamba amekuomba yale maji, na pengine ana ndisha zake au kalaa, na wewe una birika lako pale kisima chako, mpe na yeye apande katika ile mimea yake, kwa sababu ikiwa hutompatia ng'ombe wake watakonda, ile mimea itakufa, vijana watakuwa hawana mai. Mtume akatuambia thalathun la yumna'anna, kuna vitu vitatu haifai Muislamu kumkataza mgeni: almau, mai, Walkala na ndisha, wanar, na moto. Mtu akikuomba moto wewe mpatie. Hadathana Abu Yaman akhbarana Shu'aib an Zuhri qala hadathani Anas bin Malik radhiallahu anhu annaha hulibat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamuliwa maziwa kwa mbuzi ambaye kwamba mbuzi mdogo tu dejeno, sio kwamba mbuzi kubwa kiasi tu. Wahiya, na ilikuwa mbuzi fi dari Anas bin Malik, washiba laha labanuha bimai. Angalia fadla ya maji, wajalna min almai kulla shay'in hayy, mai ndio kila kitu, maji ndio yalotoa hayo maziwa, sababu ng'ombe umempa mai akanywa akapata nguvu, ndio akatoa maziwa. Kwa hivyo mai ndio kila kitu, ni maji, hakuna zaidi ya maji. Ikiwa mwanadamu atakiwa mgonjwa, utasikia maana hutiwa maji, damu hutiwa, lakini ataambiwa maji yako sawa, maanake bila kupungua maji mwanadamu katika hatari. Kwa hivyo maji ni kitu muhimu sana. Ndio Mtume ile maziwa yakawa shiba labanua bimai, yametanganywa na mai. Maji yatoka wapi? Minal bi'ri, katika kisima. Kwamba ukifukua kisima wewe utakuwa mwenye kupata thawabu za milele milele, sadaqatun jaria. Alati ambayo kwamba kilikuwa wapi hapo? Fidari Anas Mtume fata Rasul sallam, akampa Mtume sallam alqadaha, Mtume akapewa kijagi au glasi au chombo, fashariba minhu, Mtume akanywa maziwa kama hayo. Na ni uzuri mtu akinywa maziwa aseme Allahumma barik li fihi wazidni minhu. Dua ya maziwa ukinywa useme Allahumma barik li fihi wazidni minhu. Na ukinywa maji, alhamdulillahi alladhi ja'ala hadha almaa adban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhun ujajan bidhunubina. Namshukuru Mola ambaye kwamba ameyafanya haya maji matamu kabisa kwa fadhila zake na rehema zake, hakuyafanya makavu magumu chumvi kwa madhambi yetu sisi tumwasi Mwenyezi Mungu. Na ukinywa maji ukasikia raha kabisa, na ukinywa maziwa ukasikia tamu zote. Tena maziwa hayo kumbia Mola, min baini farthin wa damin labanan khalisan lisharibin, maziwa yapita katika utumbo wa kipita choo, subhanallah, na damu. Mola akapia akatoa katika hapo paipu hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akawa mwenye kutoa maziwa. Kwa hivyo kuonyesha kwamba yeye peke yake ni ahadun samadun, hakuna mwanasayansi yoyote tumpe utumbo au tumpe pipe tu, bana tutaka pipe hii tutapitisha hapa hapa damu, tupitishe hapa hapa na choo, kisha tupitishe na maziwa. Tukamwambia shekhe, namna gani yatoka vipi maziwa mahala hapo wewe? Itabadilika rangi, atakuwa maziwa mekundu, atakuwa yenye kunuka. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutolea maziwa min baini farthin wa dami, pipe ya choo shekhe na damu. Mungu akatoa labanan mazuri kabisa meupe, hakuna maziwa meusi wala rangi ya green wala rangi ya yote ni nyeupe, ni kuonyesha kwamba ni Uislamu, dini yetu ni nyeupe, si dini ambayo kwamba yenye matope matope. Na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni jamilun, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Sasa Mtumi akatanganyiwa yale maziwa na mai kabiri ambayo kwamba fidari Anas, Mtume akapewa maziwa kama hayo, akapewa kwenye kijagi au glasi au chombo wakati wao. Fashariba minhu, Mtume akanywa maziwa. Alipokunywa, idha hata idha nazaa alqadaha, alipokiondoa kile kiheki kijagi glasi, min fihi, katika kano lake, akiangalia wala yasarihi Abu Bakri Siddiq. Abu Bakr Siddiq yuko hapo, lakini wanyaminihi arabiyun, tumeangalia upande wa kuvuli kuna bedui au ilikuwa ni Khalid bin Walid, tuambiwa wengine. Faqala Umar, Umar akasasa ana hafu aogopa taka mtume ampe Abu Bakar, wakhafa an yuta al-arabia, akaasu mtume akampa bedui huyo, akawa yana hamu kwamba apewe Saiduna Abu Bakari Siddiq. Hapa ni kuonyesha kwamba hiba linasi ma tuhibu nafsi, yeye kawa atamani yani maziwa hayo mwanzo apewe Saidina Abu Bakar, sababu sema bado yule ambaye kwamba awwalu man amana min arrijali Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar yupi? Idh qala li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Abubakar Siddiq yule ambaye kwamba alonunua mploti ya msikiti, ndio Mtume asema mimi na Sayyidina Abubakar Siddiq ni kama farasi wawili wanaoshindana, lazima kuna mmoja atamshinda yule. Lao mimi utume ulinikosa, ungekwenda kwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Basi Umar bin Khattab akapendelea maziwa yale hapa Abu Bakar, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akawa sasa hakubali, na mwenyewe Mtume apenda kumtanguliza mtu ambaye kwamba iko mkono wa kulia. Ati Abu Bakar ya Rasulullah, ya Rasulullah, ati Abu Bakar. Pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam faatahu al-arabi, Mtume akampa bedui alladhi ambaye kwamba ala yamini. Thumma qal, kisha Mtume akasema al-ayman al-ayman, tangulizeni upande wa kuumuni, upande wa kuumuni. Kwa hivyo mali usimkataze mtu kabisa, lakini kuna watu sita ambao kwamba hao ndio usiwape mali, lakini mwingine yote mpe mali. Kafir harbi, kafiri ambaye mwenye kupiga Uislamu, kama kafiri wale tulionao ya kupiga kutetesha watu, kupigana Yemen, kupigana Saudia, kukapigana Shekhe Iran, kukapigana Iraq, kukapigana, kazi yao wachocheza tu Mayahudi hao. Lao watakuja Sharoni au ashakufa, lakini lao mfano au ije kama ni Bushi, basi naye Bushi tupile mbali, usimpe mai. Kafir harbi. Wazani almuhsan, na mtu ambaye ameozeshwa ukasoma Qur'ani, sisi watu wa sisi tarika tukasoma na maulidi yetu, kisha kutolewa na hotuba, kisha nimuone hoyo hoyo, kisha aenda mtotoroni atafuta wanawake ambao kwamba si halal. Tayib, na ukipata ithbat, lakini kupata ithbati ni mateso mpaka uwapate watu wanne wako hapo mwende watu wanne, na ukienda mkiwa mko watatu, mkimtafuta mwingine mkenda, huwa ni matatizo, mtakula mboko nyinyi, mnamshuhudia nyinyi maasi. Kwa hivyo mpaka mwende kitita, mkenda kitita ndio hapo mweza kupata ithbati. Tena mtanisamee kidogo, uone mrija umeingia katika chupa ya soda, unakunywa soda, hapo ndio ithbati kama hiyo. Na ukitungulia matatizo mengine, utatobolea jito lako, sababu ukitungia nyumba ya mtu sharia watobolewa jito na hakuna makosa yote. Sasa Mtume akasema wapewe upande wa kulia, ambaye hapewi nani? Kafir harbi, mwenye kuja vita, zani muhsan, mwenye kuzini hali ya shawa halali. Mwingine nani? Kalbul aqur, mbwa mwenye kuuma watu ovyo ovyo, usimpatie. Wal murtadu, usimpatie murtadi. Na mwingine mnani ambaye kwamba hafai kupewa mai. Wal khinziru, khinziru usimpatie mai. Tariku sala mamqutu wala ghairi lislamu yamutu, usimpe tariku sala, usimpe zani muhsan, usimpe kafir harbi, usimpatie mbwa ambaye kwamba yauma watu ovyo ovyo, usimpatie khinziri, usimpatie murtadi. Sasa mwingine yote akija ambaye si Muislamu lakini hana sifa hizi, mpatie mai. Babu man qala inna sahibihi almaa ahaqu bilmai hata yarwa, mtu mwenyewe ana birika lake la mai au ana kisima chake cha maji, si haki kumpa mwenzake mpaka mwanzo atoshekee. Kama ana mbuzi zake, hakikisha mbuzi zake wamepata maji vizuri, kama ni ng'ombe wake, alafu ndio mwenzake akimuomba, na awe hana hizi sifa sita, si zani muhsan, si murtadu, si harbiyu, kafiri, basi hapo waweza kumpa. Liqaulihi sallallahu alayhi wa sallam, atuambia Mtume, la yamnau fadla alma, yani usimzilie mtu maji yamekuzidi. Wewe mwenye maji unayo, mashallah, umetia katika makeni yako na kisima yako maji, usimposeshe, mpe naye. Hadathana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik an Abi Zinadi an Araj an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yamna'u fadla alma, yani usizuilie mai ikiwa kwako yamekuzidi, huna haja nayo. Liyumna bihi alkalam, sababu ukimkatazia mwenzako kumpa, zile ndisha zake hazitokuwa zitakuwa zenye kunini kusinyaa, sababu mai utaikumpa, kisha itakuwa ni sababu ya ng'ombe zake wapate nini, wakonde mai kuwapatia, na vijana zake nyumbani watakuwa hawana mai. Kwa hivyo mwenzako akikuomba mai mpe, awapatie naye hayawani wake, mpatie ikiwa na kalaa, yani usimzilie mai Ili manake zile kalai zake manyasi yake kuwapatia hayawani wake itakuwa yenye kufonda makosa. Hadathana Yahya, atuambia huyu bin Ibn Bakthir, hadathana Layth an Aqil an Abi Shihab an Abi Musayyib, atuambia an Abi Salma an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tamna'u fadla al-ma'i msimzuilie mwenzako maji ikiwa unayo, mpe naye, kwa sababu ukimpatia, ukimzuilia, litamnau bihi fadla alkala, utakuwa mwenye kumzuilia maskini yale manyasi yake au zile nafaka zake zitakuwa hazitokuwa, zitakuwa zenye kuharibika, na itakuwa yeye ng'ombe wake wenye kugonda na wenye kufa, sababu maji ndio uhai wa kila kitu, kwa nyasi, kwa hayawani na kwa wanadamu wote. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa li qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na darasa yetu ambayo darasa ya kila wiki katika siku ya Juma usiku wa Jumamosi, na tuko katika mwezi wa Safar al-Khair, na kama ada mwezi kama huu huwa tukifunga darasa yetu, na inshallah taala wiki inayokuja siku ya Juma inayokuja ndio tutafunga darasa. Leo Jumaa mpaka Jumaa darasa tutafunga, na lengo la kufunga darasa ni kuwa na darasa ya kila siku, nao ni darasa ya Maulid ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukiwa juma ijayo tutafunga darasa, juma hiyo nyingine hadhara za Mtume zitaanza.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Juma hiyo nyingine tutakuwa na hadhara ya Mtume ya Maulid ambayo itakaposomwa pale Riadha ya Mualima Mariziki. Mariziki ni katika wanawake waliotumikia Riadha, huwa kuna maulidi yake anasoma katika kawanda la Riadha ambao inasimamiwa na mjukuu wake Ustadh Awaz Swaleh Abed, ndio anasimamia maulidi ya Mariziki katika juma nyingine. Na Jumamosi tena kutakuwa na maulidi Nairobi, Jumapili kutakuwa tena na maulidi Nairobi kadhalika, kisha Jumanne tutaanza barnamiji zetu. Lakini hasil wiki inayokuja ndio tutafunga darasa yetu ya hii ni msikiti wa Juma zamani. Na tukifunga darasa huwa tuna hauli. Zamani ilikuwa tuna hauli, sasa ni ahwali. Yaani zamani ilikuwa ni hauli ya mtu mmoja tu, Alhaji Ibrahim Muhammad Hussein, Haji Ibrahim Jinsi, lakini sasa imekuwa ni wengi ambao tuwakumbuka katika Safar. Na katika mwezi wa Safar ndio mwezi ambao tunapata misiba mingi na wengi ambao tunakosa katika mwezi wa Safar, japo si mwaka hono, ni mwaka tofauti tofauti, lakini ilhasil ni mwezi wa Safar tu. Na katika watu ambao tunakosa Safar, mkubwa kabisa ni mwenye hila sharia Alhabib Ahmad Muhammad Mihdhar. Alhabib Ahmad Muhammad Mihdhar tumemkosa katika mwezi wa Safar katika tarehe 7 Safar. Yule mwenye hila sharia alikufa katika mwezi wa Safar, na ni katika watu wakubwa, watu walikuwa na mafungamano makubwa na Mtume na mafungamano na Sayyidatina Khadija. Alhabib Ahmad Muhammad Mihdhar alifungamana na Sayyidatina Khadija, alimpenda Sayyidatina Khadija mpaka akamtungia ila sharia, mpaka akamtungia kasida, mpaka akawa Sayyidatina Khadija anamuona na wazungumza naye live, yani amuona wazi wazi Sayyidatina Khadija, na akizungumza kama mtu anavyozungumza na hubaba, yani akizungumza na hababa yake ama nyanya yake ama bibi yake, kwa lugha zote hizo. Yani alikuwa na mafungamano ya Sayyidatina Khadija mpaka kawa hudhihirikiwa wazi na Sayyidatina Khadija. Na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana Habib Ahmad Muhdhar, ambaye alikuwa ametunga swala za Mtume zaidi ya 400, amezitunga yeye tu swala za Mtume. Leo ukitunga swala moja Mtume ikiwa na kabuli na ikbali, basi ushapata. Kuna watu wamepata daraja Ya kumuona Mtume kwa sababu ya swala ya Mtume aliyoitunga, swala moja. Haya, mtu atunge 400 na kasida usiulize aliyotunga, maulidi usiulize aliyotunga, Ida Sharia niyo ametunga. Ida Sharia hakushika karatasi na kalamu, ilikuwa huko fukuzwa na huko soma Ida Sharia, ile milango ile muakhadha, bushraki sayyidatan nisa, bushraki ma fi nisa man qad raqat marqa. Yani alitunga Ida Sharia ndio ile, kwa sababu tuelezewe katika Ida Sharia ambayo sababu ya kutunga ile Ida Sharia ni ule ukweli wake na ule uswaraha wake. Na alikuwa na boarding yake akisomesha watoto takriban watoto 20 tu. Na jambo kubwa alilofanya, alijisomea mwenyewe khitma za Qur'an, yani mwenyewe alisoma khitma za Qur'an, yani alijisomea mwenyewe akajiasilisha thawabu mwenyewe ila ruhi tamala msababu basi kwa ila ruhi ilayya alladhi qara'tu. Yeye mwenyewe ajisomea khitma, alisoma miswahafu 7,000 kuanzia alhamdu mpaka qul a'udhu binnas, miswahafu 7,000. Tena alikuwa akisoma wapi? Alifukua kaburi lake mwenyewe, akakaa kusoma ndani ya kaburi lake, akimaliza kutoa sadaka 7,000. Mtu amesoma mswahafu, watu wamesoma. Mmoja mzee alimwambia mwanawe, hichi chumba changu usifanye madhambi bwana, hivi katika chumba changu nimesoma miswahafu 15,000. Watu wasoma madhula rijali, watu wasoma. Leo ikiwa Imamu Shafi na Imamu Hanifa katika Ramadhani tu wasome miswahafu 60, miswahafu si juzu, yaani wanza alhamdu mpaka kula binafsi. Bali wengine sema Imamu Shafi hiyo ni usoma nje ya swala, lakini kuna wanasoma ndani ya swala mbali haijulikani. Lakini mtu na Imam Shafi kwa katika ombi wake kila siku akisoma kuanzia alhamdu mpaka kula binafsi, yani kila siku akisoma mswahafu mmoja kila siku, hajawacha hata siku moja. Wewe hata leo umesoma juzu moja, usoma mswahafu juzu tu, au Yasini leo umesoma. Kila siku asoma mswahafu, kila siku anza na Mwenyezi Mungu afanya sahali, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir fatasir. Al-Habib Ahmad Badawi naye amekosa mwezi wa Safar, naye huyo alionyesha ajabu katika Maka, baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha, alisoma mswahafu mzima akimaliza magharibi tena kina Sheikh Said mwingine ameshika mswahafu akasoma kuanzia alhamdu mpaka ikiadhina isha yashafika kul a'udhu bin nasi. Mupo baina al-maghrib wal isha, mtu asoma mswahafu mzima. Alisoma vipi? Alisoma hivyo hivyo, alisoma sababu alisoma vipi? Alisoma yeye kuize sasa ndio alisoma. Mwenyezi Mungu alifanya usahali. Na si ajabu kuna wengine kwa siku soma mswahafu 8, kuna watu usiku soma mswahafu 8 kwa siku moja, asubuhi 4, usiku 4, miswahafu shekh, si juzu wala si aya. Wengine soma miswahafu 4. Na ukitaka kujua fungua askari Imamu nao utaona ni watu gani wanasoma mswahafu 8 na 4 na 2 na 1. Na wengine tena kila wiki ukitimisha, kila wiki ukitimisha. Na wengine kila siku tatu usoma mswahafu, kila siku tatu na mswahafu. Na kuna mmoja yuko hai, sitaki kumsema jina lake. Huyu akitoka Malindi kwenda Lamu, basi akiingia kwenye basi ushika mswahafu, akifika Lamu ashamaliza mswahafu. Akipanda kwenye basi ashika mswahafu. Beba ndio kusikia weka iPhone leo sikiza nyimbo, kasoma kitabu, soma gazeti, yeye usoma mswahafu tu. Yaani unajua mswahafu kila ukisoma sana ndio utapata mazoezi yake kusoma. Kwa Habib Ahmad Muhammad Dhari ni fungo 5, na Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Smith naye pia ni fungo 5. Habib Omar bin Ahmad bin Smith huyu alikuwa ni walii mkubwa, alizaliwa mwaka 1303, aliishi miaka 93. Na huyu tumebahatika amekuja huku kwetu. Huyu amekuja huku. Alikuwa akija Mombasa kwa Sheikh Swaleh Alian, akija Malindi kwa wazee wetu kuna Sheikh Omar Dahmani, kuna Sheikh Ahmad Dahmani, akishukia kwao Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Smith. Akaenda Mambrui kwa mzee wetu Ustadh Muhammad Sheikh Said Bin, akaenda kwake, akaenda Lamu, akaenda Nairobi. Yani alikuwa akija sana Habib Omar, na alikuwa ni walii sana. Mwenyewe alisema ajdadi sabakuni wa mahasalu mithla mahasal ishadha, asema mababu zangu wamenitangulia lakini hawakupata kile nilichopata mimi. Ajdadi sabakuni wa mahasalu mithla mahasalu, lakini hawakupata ishadha siri. Ni siri gani? Ni siri kubwa, mtu awashinde mababu zake Sheikh.
Habib Omar bin Muhammad Said Hafidh aliposikia hiyo akasema, ish hadha siri? Akasema hadha huwa siri. Yeye mwenyewe siri ni hiyo. Huko kwa shina mababu zake ndio siri. Kwani siri ni washinde mababu zako. Na alikuwa mchaji Mungu, alikuwa na haiba, alikuwa na utulivu, akiweza kukaa masaa 6 bila ya kutegemea, bila kujizungua. Wewe sasa dakika 20 tumejizungua mara ngapi? Kama samaki leo kupanda huku na huku. Ye masaa 6 wala hategemei, kwenda kataka kwenye kiti hategemei, na wala habadilishi kikao. Wakati mmoja alipanda gari njia za zile njia kwa si barabara, njia za mara, basi amekaa kwenye gari, gari ya rushwa huko vile vile, hataki kutegemea, hategemei siti, bali tukamwambia usitegemee siti, tegemea mpaka ulale. Lakini yeye hizi ndio asili yake kufanya mambo ambayo kwamba ya kiajabu mpaka mtu mwingine hawezi kuyafanya. Hadha huwa siri, hiyo ndio siri. Ukisikia siri wani na amesoma kwa wingi kwa Ahmad al-Habshi, Ahmad al-Shatrawi. Kwa hivyo ni katika mawali wakubwa ambao amefanyiwa ziara yake wapi Komoro, Ngazija, tarehe 9 Safar. Kisha mwingine ambaye kwamba tumemkosa katika mwezi wa Safari ni Al-Habib Ahmad Badawi, mwenye Badawi. Mwenye Badawi ni katika wanazuoni wakubwa, ni katika mashehe wakubwa, ni katika watu waliotumikia ilmu, waliotumikia twarika, waliotumikia dini. Ni watu ambao walikuwa na akhlaki zilizokuwa mzuri sana, walikuwa na tabia zilizokuwa mzuri, walikuwa na hikma, walikuwa na kabuli na walikuwa na subra. Subra sana. Wakati mmoja alikuwa toka sokoni, kuna mtu akaanza kumtukana kuanzia sokoni wamtukana. Mwenye Badawi alikuwa akienda sokoni akinunulia watu samaki bure, samaki tena amebeba kwenye ng'ongo. Ng'ongo ni kama ukamba, maana wengine hata hajui ng'ongo nini, ni kama ukamba. Amebeba apelekea mtu akamtukana kuanzia sokoni mtukana, basi Mwenye Badawi hamjibishi chochote. Ikifika karibu ya Riadha, Mwenye Badawi alisimama akamwambia yule bwana, maliza ile matango yako na matusi, kwa sababu ukishuka chini wanafunzi wangu wakikusikia watakutandika, watakupiga. Sasa sitaki wanafunzi wangu wakupige, maliza ile hamumu yako kutukana. Unajua wengine wana hamumu ya kutukana, ni hamumu na hamu, kuna hamumu kuna na hamu, kuna kutukana watu wengine. Kama kitotukana basi hawana raha, wa kama wasikio kichwa kitamuuma kwa kweli. Sasa kutukana mtu raha yake atukane, akitukana ndio upata usingizi mzuri. Haya, akatukana na kutukana ndio sifa. Hakuna sio tukana. Mungu mwenyewe tukana utakuwa wewe, mimi na Mungu tukana. Mungu tukana, mwambie na mtoto asikutukana. Leo kuoa utakuwaje na mtoto utakutukana tu. Utakumpata wapi yule mtoto na kuoa? Basi Mungu mwenyewe tukana, ufanya shirki. Mtume usiulize, Mtume alitukana matango kisia. Tukana, tukana, tukana. Maswahaba wametukana, mitume wote wametukana, mashekh. Na ndio dalili ya daraja. Mungu atakupa daraja kwa watu wakakutukana.
Allah.
Wewe ukitaka kupata daraja, ukitukana ndio daraja. Ukitotukana ndio upate daraja. Ile dhahabu itakusafishwa mpaka kutoka kwenye moto. Mungu akitaka kukuinua utatukana. Wewe unatukana basi, lakini utukane sio utukane unao ya kutukanwa, kwa hapo utukane na huna ya kutukana. Kuna mtu utukanwa anao ya kutukana. Kuna mtu utukana lakini hana ya kutukana, lakini utukana. Nimenielewa hapo? Kuna mtu utukanwa anao ya kutukana. Kuna mtu utukanwa lakini hana ya kutukana ila kutukana. Na ndio sifa atawasau bi, wamehusiana watu. Yaani bado atawasaw bi, wamehusiana. Hii ndio sunnat Allah wala tajisa, hii ndio sunna Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenye Badawi akatukana akamwambia basi lao kama ni mwingine ingekuwa bwana muone yule mtukana, hebu mtandikeni kule. Tukana mwenyewe ajua ni kawaida, yani alikuwa na upole, alikuwa na halimu na amezaa watoto alhamdulillah. Tumeona tunaye babu yetu baraka yetu Said Ahmad Ahmad Badawi Badawi, yani mwenye baba huyu ndio mtoto wa mwisho wa Mwenye Badawi. Siku ya kuzaliwa yeye ndio siku aliyokufa, ndio kaitwa mwenye baba Ahmad Ahmad Badawi. Maana yeye amezaliwa ndio mtoto wa mwisho wa mwenye Badawi. Na nao wengi kina Habib Said Hussein Badawi, Said Hassan Badawi, Said Ali Said Mwinyi, Sharifuddin, Sharif Abdurrahman Kitami, na kuna tena wanawake ambao watoto wake wote walikuwa ni wanazuoni wakubwa. Kwa hivyo hawa ni baadhi, Hawa ndio zile ras vichwa. Sasa kuna wengine ambao kwamba inshallah taala juma itakayokuja tutawataja tu, hatuwezi kueleza, lakini mkubwa ambao kwamba amefanywa hauli inaifanywa ni Alhaji Ibrahim Muhammad Saadi Ibrahim Jiz, ambaye darasa kufungwa mzee wetu Ustadh Muhammad sema tu aiwekele hauli. Kwa siku ya kufunga darasa mwanzo ilikuwa ni hauli Haji Ibrahim, lakini sasa tukiangalia tutaeleza watu walikufa mfungo tano ni zaidi ya 20. Zaidi ya 20 wamekufa mfungo tano. Mmoja ni mzee wetu Ustadh Muhammad Imam Rahil amekufa mfungo tano naye, na wengine ambao kwamba inshallah tutawasikia siku hiyo Juma ijayo itakuwa ni juma ya ahwal, juma ya kumbuka bwana kubwa, inda dhikri salihina tanzilu rahma, kitaja twema ile rahma kwa inshallah, na sisi tunatarajia kuwataja hawa itapata rahma. Inda udhkuru salihina mubarak alaikum, wataja twema tutapata baraka, tutapata baraka, tutapata rahma. Lakini hawa tumependa tueleze, yani hawa ndio wakubwa tuokosa katika si mwaka mmoja, mwaka tofauti tofauti. Sio kwa mfungo tano ukaona labda amekufa kwa accident, kwa accident na ajali ama kwa corona ndio siku moja. Hawa ni tofauti tofauti, ni safar, ni mwezi Safar, lakini tarehe ni tofauti na mwaka ni tofauti. Tuelewe sana, ukisikia hauli usisikia tu 20 yote ni Safar, tarehe moja mwezi mmoja mwaka, kila mtu ana mwaka wake. Lakini sisi tuwafanya hauli kwa mwezi, hatuwafanya hauli kwa tarehe, wala tufanye hauli kwa si ni Safar. Na hata kumbuka wengine pia wasiokuwa na Safar, yani wengine pia Muharram, tunakuwa juzi tuwakosa Dhulhijja, Sheikh Al-Habib Bakar Adan tutamkumbuka, mzee wetu baraka yetu Sheikh Salim Ahmad Bajabi mfungo nne tutamkumbuka, na wengineo na wengineo, kwa kwamba tumekosa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na siri yao. Arja likum alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana wallahu rasuluhu.